Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Lugha ya sasa ambayo ukitafutwa na mtu yoyote kwenye simu utaulizwa una connection kaka? Kama ni mwanamke utasikia una connection dada. Hii ni kwa marafiki ama watu ambao wamekuwa wakifahamiana ama wana ukaribu sana, wamekuwa wakitumia lugha hii akiomba videos mbalimbali ama picha mbalimbali za watu ambao ni mastaa au ni watu ambao wana umaarufu fulani kwenye jamii kutokana na vitu ambavyo wanavifanya. Tumeona kwa Menina video zake zilisambaa na watu wakazungumza sana kwa namna tofauti tofauti. Kuna watu walienda mbele zaidi mpaka wakasema video hizi zimekuwa ni too much, tunaomba kama serikali inaweza iwachukulie hatua kali sana watu ambao wanafanya vitu kama hivi. Na tuliona Menina akaitwa mpaka BASATA, wakamkanya na wakamwelekeza mambo mawili matatu, wakalimaliza swala lile. Na baada ya haya yote kutokea, kila mmoja akawa anazungumza kitu ambacho ana feel vile anahisi, wapi tunakwama, mbele tunaenda au tunarudi nyuma. Mimi mwenyewe sikuwahi kupendezewa na video za namna hili kwa sababu zinaharibu ama zinapotosha jamii yetu kabisa, kwa sababu kizazi kijacho kinaweza kukutana na zile video na imagine mwanao amezikuta video kama zile, ni kitu gani ambacho anaweza kukaa nacho akilini? Na vijana wetu wamekuwa ni watu ambao wanapenda sana kusearch, kutafuta vitu vingi. Tunaweza tukamzuia kwenye YouTube asitumie, tunaweza tukamzuia asitafute kwenye sijui kwenye Twitter, sijui kwenye nini, lakini anaweza kukutana nazo tu. Ni videos ambazo sometimes kuna watu wenye akili fupi wanaposti kupitia mpaka kwenye Instagram page zao, though kuna sheria za maudhui kwenye Instagram ambapo akiposti wanafuta, lakini kuna watu ambapo akiposti tu kuna wahuni wanazishusha haraka haraka. Kwa hiyo hii imekuwa ina madhara makubwa sana, na siku ya jana Sanchi the World ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kitu alichokifanya. Watu wamemzungumzia kwa namna moja ama nyingine kutokana na videos zake ambazo zimekuwa ni kubwa ama zimekuwa nyingi sana kwenye social networks. Ukipita kwenye Instagram, ukipita kwenye Twitter ndio unakutana nazo, lakini hauwezi ukakutana nazo videos halisi kwa sababu kuna sheria za kimtandao. Kwa hiyo watu wote siku hizi tunazijua na tunaziogopa na tunaziheshimu, sio kuogopa tu, na tumegundua kwamba hatutaki kumpa mtu maarufu, hatutaki. Na Sanchi ni mtu ambaye ukipita kwenye peji yake ya Instagram iwe ni Twitter, lazima kama ni mwanaume kweli unaweza ukashtuka ama ukasisimka. By the way, ni mtu ambaye anaweza akaposti picha, anasema sijui unajisikiaje. Ni picha ambayo kabisa inamuonyesha sehemu ya maungo yake ya mwili ambayo of course sio picha za maadili kabisa, kwa sababu anaposti picha ambazo maadili ya Kitanzania yanakataa. Videos kama umepata bahati ama hii siwezi nikaita bahati, kama umepata bahati mbaya kukutana nazo, ni videos ambazo hazina maadili kabisa, ni videos chafu, videos ambazo zimekaa kingonofu, ni video I say. Kuna video moja ambayo kama hujabahatika kuiona pole, na wala sikushawishi uende ukaangalie. Zaidi zaidi unaweza ukajifunza ama ukajitahidi ujizuie usiende kuziona. Kuna video moja ambayo nimeiona ya kwake, imenitia tashtiti kidogo mpaka nikaogopa, nikasema kama huku tunaelekea hivi mambo ni mabaya, na inaweza ikapelekea vijana wetu, taifa lijalo likawa lina mambo mengi ya ajabu tofauti na haya. Kama haya tu yanakuwa published, wanachukuliwa hatua na hatua haziwi kubwa sana, kwa sababu wanaweza wakawapiga fine. Wasanii wana hela, ndio, kuna baadhi wana hela, kuna watu hawana hela. And by the way, nimemuita Sanchi msanii, lakini sidhani kama anastahili kukaa kwenye category ya wasanii, kwa sababu hatufahamu anaimba au anafanya kitu gani kwenye muziki, though she is popular, anafahamika kila kona na anaishi Tanzania na South Africa. Kwa hiyo you can imagine maybe zile videos zimevuja akiwa South Africa, maybe zimevuja akiwa Tanzania. Kwa hiyo serikali ama watu wanaohusika na haya mambo they have to wamchukulie hatua kali sana mtu kama huyo, ili kuwafundisha watu wengine na kusaidia jamii yetu ya baadaye na sasa. Don't spread these videos. Nikukumbushe kwanza kidogo, kuna video sheria hii ama niseme kuwachukulia hatua wasanii wengi sana ilianzia kwa Wema Sepetu. Wema Sepetu alipostigi videos na picha ambazo zilikuwa akiwa kitandani na mpenzi wake, though alikuwa hafanyi mambo kama hayo, na aliposti kwenye Instagram page yake. Serikali ama nikasema ama niseme chombo kinachohusika kilimchukulia sheria na wakafuata taratibu zote, and of course Wema alichukuliwa hatua kali mpaka aliambiwa aanze kwenda kuripoti kituo cha polisi. Mambo yalikuwa ni mengi sana. Ile sheria nilipenda, ama hatua ambazo alichukuliwa Wema nilipenda, kwa sababu Waliweza kukosoa ama kumfanya msanii asianze kuifundisha jamii vibaya. And of course Wema amekuwa ni balozi mzuri sana kwa sasa. Kama umebahatika kukutana na Wema Sepetu, utajua kwamba amekuwa balozi kwa namna gani. Ni mtu ambaye anavaa nguo zenye stara sana. Na hisi ni kwa sababu ya ile sheria ambayo ilichukuliwa ama au yale maonyo aliyopewa. Kwa hiyo Wema mwenyewe amebadilika, amekuwa ni mtu wa kistaarabu sana, amekuwa ni mtu ambaye anapenda kuwakanya watu wengine, usivae hivi na hivi na hivi. Nakumbuka last time nimekutana na Wema ilikuwa ni kwenye birthday ya Aunty Ezekiel. The way alivyokuwa amevaa nilipenda. The way alikuwa anajiheshimu nilipenda. Baadhi ya watu walikuwa wanasema Wema anafanya vibaya, Wema anafanya hivi. No, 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 no. Kwa ile siku Wema nilimuona ni mtu ambaye anajiheshimu sana. Mpaka alikuwa anaombwa kwenda kucheza mziki na Diamond Platnumz. Wema alikataa kata kata mbele ya macho yangu. Kwa hiyo nikaa nimejua kuwa maadili ambapo yanafundishwa na viongozi, watu wanawakanya, wanawapa adhabu kali, hii inasaidia kwa sababu hata wasanii wanakuwa wanajua nikifanya kitu kibaya, mimi hapa ni kioo cha jamii, sitakiwi kufanya kitu cha namna hii. Ninapofanya kitu cha namna hii naharibu ama nawajengea nini vizazi vijavyo. Naona hata kwa Menina pia. Menina ni mtu ambaye baada ya kukanywa video zake zimesambaa, ameelekezwa mpaka wakina Harmonize wanamuimba, wakina nani wanamuimba, akaamua kusema no, I have to stop this na nitafanya kitu kizuri, niache kabisa. Menina nimekutana naye mara ya mwisho pia amekula pamba zake vizuri, amevaa nguo vizuri, lakini Menina ni mtu ambaye siku zote huwa anavaa nguo vizuri. Nadhani zile videos zilivuja kwa bahati mbaya, lakini kwa nini mjirekodi? Kwa nini mziposti video zenu? Hata kama hujaposti, mwanamke hautaki kumwamini mwanaume 100% mpaka unamruhusu akuchukue videos za nini? Privacy, yani mkiwa chumbani kwenye faragha, you don't have to do this. Na mwanaume hautaki kumwamini mwanamke vile vile mpaka mnachukua videos na kuziposti kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo you can imagine baadaye zinaweza zikageuka majuto kwako, ukaja kujutia kwa vizazi vyako vya baadaye. Wanao wakija kukutana na zile videos, wewe umekuwa kikongwe, unaanza kujuta, why me? Unaanza kusema Mungu amekuacha. Mungu hawezi kukuacha, ni wewe mwenyewe. Maisha unayoyaamua sasa ndo matokeo ya baadaye. Wanasema majuto mjukuu. Kwani uje ujute uzeeni? Kwani uje ujute ukubwani? Kwa hiyo sio kitu kizuri kuposti ama kuchapisha videos chafu kwenye mitandao, hususan zinazokuhusu, hata kama zinamhusu mtu mwingine. Na hata kama videos zinamhusu mtu mwingine, sio vizuri kuzisambaza, bali wewe unatakiwa kuzitokomeza na kuwazuia watu wengine wasizisambaze. The more zinasambazwa, na ndio zaidi ambavyo watu wanazidi kuingiwa na matamanio, ndio zaidi watu mwisho wa siku unasikia mtu kabaka, sio hivi hivi. Watu wanabaka kutokana na video za namna hiyo. Sasa kwa nini ufanye watu waingie kwenye mambo kama hayo? Watu wa fanye makosa kwenye kisheria kwa sababu ya vitu vya namna hiyo. Unatakiwa wewe ndio uwe balozi wa kwanza wa kukemea mambo mabaya. Kemea hili ambalo linaendelea kwenye jamii. Videos zimekuwa zikihitajika na watu wengi sana. Nimeona mpaka wasanii wamekuwa waki entertain kitu kama hiki, sijapenda. By the way, sio kitu kizuri ku entertain mambo kama haya, bali wao ndio walitakiwa wawe kipaumbele. Nimeona Juma Lokole amekuwa kipaumbele kusema kwamba wamchukulie sheria kali sana huyu Sanchi the World. Nimependa kitu alichokifanya Juma Lokole, lakini kwa Idris pia amezungumzia, though yeye amefanya ku entertain kama anazihitaji video, sio kitu kizuri, pia anafanya watu wazidi kuwa na uhitaji wa kuzitafuta. Kwa hiyo wasanii wanapokuwa na entertain vitu kama hivi, inakuwa ni vibaya kuwapelekea mashabiki zao waanze kutamani what is going on, naye aanze kutamani kuzipata video hizi. Cha msingi kuwa mwalimu bora kwenye jamii, na usahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwenye ukurasa wako wa Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Tunafahamika kama Mwendokasi TV, na kusubscribe hapa kwenye YouTube channel yetu. Mimi nikusii tu mtu ambaye umepata hizo videos usizisambaze, kwa sababu kuna sheria ya mtandao, tunaangalia source ni nani ambaye anasambaza zile video. Ukifikiwa hatua umetajwa, unaweza ukajikuta unapata adhabu kubwa kuliko atakayopata Sanchi the World. Kwa hiyo you don't have to spread these videos, kwa sababu unaweza ukasababisha matatizo mengine. Familia yako inakuhitaji, marafiki zako wanakuhitaji. Sasa videos za upuuzi tu zikakupelekea ukaingia kwenye matatizo makubwa sana. Sidhani kama ni kitu sahihi. So please over please, I say.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.